Katika shule ya Biblia tumesomewa mistari 31 wa kitabu cha Kutoka mlango ule wa 14. Hiki kisa kwa ufupi kabisa tumesomewa tayari, lakini tukiseme tu labda kwa faida ya wasikilizaji wanaotokea mbali. Tunaona kwamba wana wa Israeli ndo sasa wameshatoka. Wametoka Misri, Mungu akasema nendeni mpaka muikute bahari ya Sham, ambayo ndo kama mpaka wa mashariki wa Misri. Mkifika pale mtafikia, akataja ile miji ya Migdoli na anasema msubiri karibu na ile bahari. Na katika kusubiri hapo Farao ataona kama mmekwama kwama mbaki baki hapo, alafu atawajia. Na mimi nitamfanya moyo wake uwe mgumu. Na kweli wakafanya hivyo. Farao alivyo akaanza kuja, tutaipitia, alivyofika alivyokaribia wakaogopa sana. Walioogopa sana Musa akawatuliza, alivyowatuliza Mungu akasema nyosha fimbo yako ile, maji yakagawanyika, wakapita. Walivyokuwa wanavuka, wameweza kuvuka wana wa Misri nao wakawa wameingia kwa njia ile ile waliopitia wana wa Misri kwenye nchi kavu baharini. Walipofika katikati Mungu akamwambia Musa, inua tena ile fimbo, maji yarudi sawa, wakafia mle. Wakafia mle. Tutaona kwenye mlango wa 15 wiki ijayo Musa na Miriam na wengine wataanza kuimba wimbo wa kumtukuza Mungu kwa matendo makuu. Kwa hiyo hicho ndicho kisa. Kuvuka bahari ile tutakuja kuifundisha sehemu fulani, si kama nitaieleza. Ni taswira pia ya ubatizo. Tutaona kwenye Wakorinto wa pili sehemu fulani, Wakorinto wa kwanza actually mlango wa 10. Anasema walibatizwa katika bahari ya Shamu na kuwa kuna wingu liliokuwa linawatangulia, usiku linakuwa la moto likiwaka likitoa mwanga, mchana inakuwa la ubaridi la kuwapoza kama mvua, kama wingu la baridi. Pia nayo anasema lile wingu la maji lilikuwa kama ni ubatizo. Ubatizo kwamba walioingia mle ni watu ambao walikuwa wamemwandama Bwana tu. Nao ulikuwa ni baada ya kuwa wameokolewa kwa Pasaka ya wokovu. Kwa hiyo ubatizo hufata baada ya wokovu. Baada ya mtu kuwa upande wa Mungu na kusikia neno lake na kuamini. Kwa hiyo kichwa cha somo la leo basi katika hii mistari yote kama nilivyosema unaweza kutoa mafundisho mengi sana, lakini mtu kipe kichwa hoja moja kubwa hapa inayosema mwanadamu akitwezwa ndipo Mungu huinuliwa. Kichwa cha habari kinasema, kichwa cha somo kinasema mwanadamu anapotwezwa, anapokuwa ameshuka ndipo nafasi ya Mungu kuinuka hutokea. Mwanadamu hainuki na Mungu akainuka kwa pamoja, pana. Kwa hiyo tutaliona hilo. Twende katika mistari tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Kutoka 14:1 mpaka 3. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunaiona ambayo ndio kichwa cha somo kabisa inasema mwanadamu akishushwa au akitwezwa ndipo Mungu huinuliwa. Tusome kuanzia mstari wa kwanza, inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari kukabili Baali Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Kwa hiyo mnafika karibu na bahari ndipo mtakapotulia hapo. Maana bahari ilikuwa ni kubwa, hawana uwezo wa kuendelea, sema lakini nyie mfike tu baharini, mbele yenu kuna bahari, huwezi kupita tena. Kuna watoto, kuna na hata angekuwa mtu anajua kuogelea kiasi gani. Mstari wa 3 anasema naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi. Lile jangwa limewazuia wasitoke. Lile jangwa limewazuia wasitoke. Sasa tunaona kwamba tutaisha hapo hiyo mistari mitatu ya kwanza. Mungu anamwambia imeanza safari, mkifika baharini hajawaambia utaratibu wa kuvuka ile bahari. Kwa hiyo hawajui. Nadhani hata Musa alikuwa hajaambia watalivukaje. Lakini nyie nendeni mpaka baharini, kama nitawaletea meli, kama nitaleta labda kitu chochote kikawabeba, lakini hajawaambia, lakini watafika baharini na safari itakuwa ni kama imekwamia pale. Na Farao bado hajapona vizuri mapigo yale ya nchi nzima kufiwa na wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wa Farao mwenyewe, lakini anasahau alichofanywa na Mungu na ule ukombozi. Anaanza sana sema hapana, hawa watu tumewachaje waende wakati walitakiwa watutumikie. Tushawahi kufundisha somo kwamba Shetani, Farao anasimamia kwenye ufalme wa giza. Shetani hakuachii kirahisi kiukweli. Hivi ni shetani yupi atakaye kuruhusu usome neno la Mungu kila siku?
Sio rahisi hata kidogo. Hawezi akakuachia kirahisi. Anaweza kukuacha hata ukaokolewa kweli, ukalikiri jina la Yesu Kristo sema huyu anaenda mbinguni, lakini wakati bado yuko duniani ngoja niendelee kucheza naye. Hata Farao sidhani kama alikuwa anategemea kwamba atawarudisha. Alikuwa tu anaenda kama kuwapiga piga na kuwatesa tesa na kuwaua, lakini alikuwa anajua kwamba tayari watu wameshaondoka. Washaaga, wameshapora na vitu wameondoka. Kwa hiyo tunaona kwamba tunakuja kwenye ile hoja kwamba mwanadamu anaposhushwa, anapotwezwa, basi Mungu hupata nafasi ya kuinuliwa, ya kutukuka. Huwezi kuunganisha sifa zako na kuinuka kwako. Leo hii kuna wale watu wanajiita wachungaji na manabii. Unakuta anajiinua sana, anasema vitu vikubwa, anasema hebu niambie, bulldozer alikusaidiaje? Ulikuwa unakufa kufa. Haya sasa akakusaidiaje? Yaani baba mpaka wanamwabudu miguuni kabisa. Kuna sasa hivi watu wanamwabudu mwanadamu wakiwa kanisani kabisa. Anasafiri, niwahi kumuona anasafiri, anarudi uwanja wa ndege, watu wanafika mbele, wanaacha, anafikiri wasionekane na wale watu wa uwanja wa ndege. Mbele kidogo wainama, anapita akiwa wameinama chini wa maabudu. Hapo Mungu hawezi akawepo na alishaondoka zamani kabisa. Lakini sasa tuje tuone. Wana wa Israel wamefika baharini. Hakuna dalili ya kuvuka, hawajui watavukaje. Na Mungu akasema ngoja, nafikiri alikuwa anaongea na Musa, wana wa Israeli hawajui. Alafu ngoja nitamwambia na Farao aje. Mbele bahari, nyuma upanga. Farao aliyefiwa na watoto, aliyeteswa mapigo yote 10, alafu awakute jangwani, mmeshindwa bahari kuvuka. Lazima watu waogope. Hapo ndipo mwanadamu anakuwa ameshushwa. Yaani hata ukiambiwa kwamba inama chini, lamba huo mchanga. Mchanga mbona msahau? Kuna watu wanalamba udongo wanaununua hela. Hata ukimwambia lamba takataka yote ile unayojua, mwanadamu atalamba. Kwa sababu mbele hakuna mwelekeo, nyuma kuna vita. Kuna ndio maisha ya Mkristo leo hii. Ndio maisha ya mwanadamu yoyote yule, utajikuta unafika. Wengine atakwambia Bwana wangu amenionekania, mambo yangu ni mazuri, lakini hapana. Maisha ya mwanadamu utafika kipindi fulani unaona mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao, kuna pa kwenda. Sasa wakati huo ndipo nguvu za Mungu zinapofanya nini? Mungu anapojitukuza ndipo nguvu za Mungu zinapoonekana. Na Mungu haikutokea kwa bahati mbaya. Mungu ndiye anambia nendeni, chukua njia hii. Mungu alikuwa anataka waonyeshe kwamba ninyi, ukisoma katika aonyeshe kwamba ninyi uwezo wenu pia ni mdogo. Leo hii Mungu wakati mwingine, wewe kwambie, ukijishusha mbele za Mungu, usijishushe mbele za wanadamu. Kuna watu wengine afika mpaka mbele za wanadamu anajifanya analala chini na garagara, ile unakuwa unawafanyia wanadamu. Nenda kamfanyie Mungu kwenye chumba chako bila mtu kukuona. Ukijishusha mbele za Mungu, Mungu hana haja ya kukushusha. Anakuinua. Biblia inasema tukijishusha Mungu atatuinua. Na tukijiinua Mungu atatushusha. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba anawashusha kwa makusudi, anawafikisha kwanza anawapitisha njia ngumu, alafu anawapitisha kwenye jangwa, mbele wanakuta bahari, hajawapa mpango wa kuvuka, alafu analeta na jeshi linawafuatia likiwa kali, likiwa na wapanda farasi 600, na Farao, na nguvu nyingi na hofu nyingi, wanalia machozi. Sasa Mungu anasema kipindi hicho ambacho mmeshuka, kama hawa watu kama wangejishusha mapema, Mungu hakutakiwa hata kuwafikisha hapo. Nani ananielewa? Hizi ni kanuni za kusaidia kuenenda maisha yako ya kila siku na mimi. Tafuta muda, amka. Hivi mtu anayeamka Jumatatu, anaamka saa 12 anafikiria usafiri, anafikiria kila kitu. Unaweza kuamka hata saa 10:30. Anafikiria kila kitu, anafikiria nini? Huyo mtu kajishusha mbele ya Mungu wake? Hapana, anaona siku yake inamtosheleza, anaweza kuiongoza, anaweza kuipanga anavyotaka. Ana nani? Lakini amka asubuhi. So anza na kusoma lilo neno la Mungu. Anza iweke siku yako, mwambie Mungu hii siku ni siku uliyoifanya Bwana. Hata kushusha siku hata kuinua. Biblia inasema tujinyenyekeze mbele ya mkono wa Mungu naye atatuinua kwa wakati wake.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa ameshushwa. Kwa hiyo mara nyingi wanadamu wengi huwa tunashushwa na Mungu ili kusudi apate nafasi ya kufanya kazi katika maisha yetu. Mara nyingi inatokea hivi. Lazima tushushe, lakini tukiwa tumeshajishusha wenyewe, basi Mungu moja kwa moja anaenda nakuta tayari sehemu imeandaliwa, anaingia moja kwa moja. Anakuja kufanya kazi yake.
Sasa mpaka kwanza kitu ya kwanza aanze kupiga piga chini na kutuliza, alafu akishamaliza aseme sasa mimi ndo Mungu. So Mungu anastahili ainuliwe kwa sababu ni mwenye haki. Ni mwenye haki. Ni mwenye kujua yote, ni mwenye kuweza vyote. Angekuwa ni mwanadamu, mwanadamu ana upendeleo. Nguvu zote ukizikusanya kwa mpa mwanadamu yote yule, labda ni mfalme, ni raisi, ni kiongozi yote yule, atatumia vibaya zile nguvu. Lakini nguvu zote zikiwa mikononi mwa Mungu, Mungu anatumia nguvu zake vizuri kwa faida ya utukufu wake na kwa faida ya wanadamu wote. Kwa hiyo ni vizuri. Kwa hiyo tunaona kwamba wanadamu anapo tusome katika, twende sehemu kadhaa kadhaa. Huku sitafungua, nianze tu kwa kusema Kumbukumbu 8:3. Biblia inasema hawa wana wa Israeli anasema alifika sehemu, anasema akawatweza, Kumbukumbu 8:3. Akawatweza, akawafanya waone njaa ili kusudi waweze kupata kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno tokalo kinywani mwa Mungu. Unajua nini? Aliona kwamba hao watu wakiendelea kushiba na mambo yakienda vizuri, hawatapata muda wa kusikia neno langu. Wataishia tu kwenye shibe yao. Akaona waletee njaa ili kusudi waweze sasa kupata muda waweze kujua kwamba kuna neno la Mungu. Nani ananielewa? Huo mstari na Yesu aliurejelea kwenye Mathayo 4:4 Luka 4. Sasa kwa nini tusubiri Mungu atushushe? Kwa nini tusubiri Mungu atutweze? Kwa sababu asipofanya hivyo hutapata fadhili zake. Kwa sababu Mungu hasimami sambamba na mwanadamu. Wewe ukawa juu na yeye akawa juu, hapana. Na hii ndivyo ipo mpaka kwenye ndoa za wanadamu. Leo hii watu wanataka wote wawe ndani ya ndoa wako juu. Ndio sababu haziwezi kusimama. Lazima kuwepo na mpangilio wa utendaji. Kwa hiyo Mungu anasema aliwashusha ili kusudi waweze kupata muda wa kusoma lile neno la Mungu. Waweze kupata muda ka kuomba. Mimi nakuomba Mungu akikubariki. Mungu akikusaidia chochote kile. Akupe asikupe, kumbuka kumuomba Mungu. Kumbuka kusoma neno lake. Kumbuka kufanya kazi. Kumbuka kuja kwenye kusanyiko kama kawaida. Yaani usisubiri, kuna watu wengine mambo yakiendelea tu vizuri kidogo tu, anaanza kupata sababu. Na shetani ndio tabia yake. Anaweza akakuletea kama au akawinda pembeni akaona Mungu amekubariki, mambo yameenda vizuri, anaanza kukuletea ratiba mpya. Anakutengenezea ratiba za kufanya uende mbali na Mungu tena. Mpaka Mungu aanze tena kukushusha ili kusudi muweze tena kwenda sababu. Kwa hiyo tuwe makini kidogo na hilo. Na huo ndio kweli. Ni ukweli. Hem tusome katika Zaburi ile ya. Kwa hiyo tunaona kwamba tuko tunaangalia mazingira ya mwanadamu kushuka, akijishusha mwenyewe Mungu anafanya kazi moja kwa moja. Akichelewa kujishusha basi Mungu anaweza kumletea nafasi ya kama alichowafanya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa hawaendi vizuri sana ujue. Hata sasa. Ndio sababu Mungu anasema mnendeni kwanza mkatulie baharini pale, mkachanganyikiwe kidogo. Hem tusome katika kitabu cha Zaburi, twende haraka kweli kweli. Naona somo linaanza kuwa refu. Zaburi ya 71. Huu mstari ni muhimu, mistari yote muhimu. Mstari wa 10 anasema hivi, 71:10 anasema hivi. Anasema kwa maana adui zangu wananiambia nao wananiotea roho yangu hushauriana. Wakisema Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Huyo adui kwa kawaida kama mtu amesimama kwenye njia ya kweli, adui anakuwa upande wa yule mwovu. Huyo ndo anakuwa ni Farao. Huyo ndo anakuwa mtu anayetenda kwenye nafasi ya shetani, mtumishi wa shetani. Sasa huyu ni mcha Mungu, huyu ni Daudi, huyu ni mtu ambaye anamtafuta Mungu, ni mtu ambaye amekuja kanisani kama wewe ulivyokuja leo. Yuko upande wa Mungu, ana adui zake. Anaweza kuwa ni adui wako wengi. Sihitaji kuwataja idadi zao. Ana maadui wa mwanadamu mcha Mungu ni wengi. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana lakini Mungu atapenya nayo yote. Wako wengi. Sasa adui anasema unaona sasa. Tusome ule mstari wa 11 anasema wakisema Mungu amemwacha. Farao alidhani wana wa Israeli wamefika baharini. Bahari imejaa maji. Jangwani kunaungua, kuna chemka. Twende tukajitekee mateka kirahisi tu moja kwa moja. Twende tu kwa labda walifikiri wangewarudisha tukawarudisha au tukawamalize kabisa. Waisha watatudanganya danganya watu waue kabisa. Biblia inasema wakisema hao watu mfuateni mkamateni hakuna wa kumponya.
Leo hii ukiwa upande wa Mungu kasimama katika haki. Katika haki. Shetani, adui, mtu yote ambaye yuko upande mbaya atakuwa anasubiria akidhani kwamba labda atakuona wakati mwingine hauko kwenye matamasha, hauko kwenye vilevi, anasema yule mtu yule ameshakuwa maskini, huyu tayari ameshafilisika. Au akakuona labda hauko kwenye zile nyimbo za kuruka ruka na kucheza miziki ya nini, akasema pale hakuna Mungu. Anadhani kwamba ni kipindi cha kukukamata, ni kipindi cha kuchukua mateka, lakini sivyo ilivyo. Mungu ni wakati huu ambapo mwanadamu anapoonekana ameachwa. Hem twende katika kitabu cha Marko, tutaenda kwenye maeneo ya Agano Jipya. Twende kwenye Marko 6. Naomba mjifunze kutembea haraka kwenye Biblia na mimi. Marko 6 ukifika pale tafuta mstari wa 45. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa kweli. Hizi kweli jifunze kabla hujakaribia kuzeeka. Wakati mwingine zikishakuwa nyingi kichwani zitakuchanganya. Zianze kwa bado kijana kijana. 6:45 Biblia inasema hivi. Hivi 45 yeah. 6:45 Biblia inasema, sikiliza. Anasema mara sikiliza, huyo ni Yesu. 45 mpaka 48. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani. Yesu ndo anawalazimisha wanafunzi. Mashuani hapo kuna bahari hapo, si ndio? Ni kama Yesu kama Mungu alivyowaambia wana Israeli waende baharini. Watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida. Wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano anajifanya kama anabaki anashughulika na watu na nini, anasema nyie tangulieni. Nadhani ilikuwa ni mpango wa Yesu, kuna kitu alikuwa anataka kufanya. Lakini kimsingi ongeza anasema tusaidiane tuage watu tupande wote twende. Lakini anasema nyie nendeni, mimi nitakuja baadaye. Nadhani haukuwa mpango mzuri sana huo, lakini makusudi ili kusudi nguvu zake zione. Mstari wa 40 anasema hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Yaani hajaungana nao, anaanzisha ratiba tofauti, anaenda kuwaacha kidogo. Anajiendea zake mlimani kuomba. Yesu alikuwa hana nyumba, alikuwa hana chumba. Alisema sisi tukienda kuomba tuingie kwenye vyumba vya siri, vya ndani, pale unapolala. Lakini alishasema yeye hana hata makazi. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuombea mlimani. Mstari wa 47 anasema na kulipokuwa jioni mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu, akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia. Yesu aliwaona. Leo hii tunapokuwa tunapitia katika taabu, Kristo anatuona. Sio watu wakati mwingine mimi mwenyewe nayewaambia unaweza ukafikiri kama niko peke peke yangu, yani kana kwamba au kama Mungu kama haishi, hakuna hicho kiumbe, hakuna hiyo nafsi. Lakini Biblia inasema alikuwa anawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia. Je, alikimbia kuwasaidia? Hapana. Sikiliza alichokifanya. Kwa maana upepo ulikuwa mbisho. Hata unaposikia neno hata ujue ni baadaye baadaye, sio papo kwa papo. Hata baadaye, neno hata ni kitu cha baadaye, si ndio? Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku akawaendea. Unaweza kuniambia kwamba huyu mtu alipoona wana tatizo alikimbia kwenda kuwasaidia, alichelewa chelewa kidogo. Ndicho alichofanya hata kwenye msiba wa Lazaro. Alikaa siku nyingine wakamwambia kabla Lazaro hajafa kabisa. Bado anauma labda ugonjwa mdogo, wanamletea taarifa, anamwambia huyo amelala, ataamka tu, kaendelea. Baadaye wanamletea anasema yule mtu alikuwa anasema amelala ashakufa. Akaendelea tena kukaa huko huko mpaka zikapita siku 4. Ndio akasema twendeni. Sawa. Mungu alikuwa anataka, alikuwa anawasubiri kina Mariamu na Wayahudi wa walikuwa wa Bethania. Mwendo wa maili 2 kutoka Yerusalemu. Alikuwa anataka, alikuwa ni kama anawaleta pale baharini ili kusudi, na siku hiyo Yesu alitukuzwa kweli kweli. Kama angekuja Lazaro akiwa bado ana mafua mafua kidogo, utukufu wa Kristo ungekuwa mdogo na kuhakikisha, lakini alikuja tayari ananuka wiki siku ya 4. Ndipo wakamuogopa kabisa siku hiyo, wakasema huyu Kristo huyu sio wa kawaida, huyu tumtafutie namna tumalize, huyu anatuzidi nguvu sasa. Wacha Mungu wanafurahia, dunia inakasirika. Amina. Alisubiri wafike baharini, mbele hakuna mtumbwi, hakuna boti, hakuna meli, hakuna nini, na nadhani hawajui la kuogelea. Utavuka bahari la kuogelea kweli? Kwa hiyo tunaona kwamba anasubiri, akawaendea akitembea juu ya bahari. Tena ni kama kwa madaha. Wenzako wako wanazama na Na nini? Na mashua. Wewe uko unatembea kwa miguu. Maana ni kama uko unawakejeli fulani. Nani ananielewa? Weza kwa na nani wewe unatembea. Basi wangekimbia kama mimi naona kama alikuwa anaenda tu kwa madaha yake, kwa hatua zake. Mimi ikinitokea sitalia wala sitamtukana Mungu. Nitasema Mungu anajua anachokifanya, ana nguvu za kuniokoa. Kuna kitu anakitafuta katika maisha yangu. Hem, tuendelee mbele. Anasema akataka kuwapita. Wewe watu wako wanahangaika tangia zamu ya kwanza sijui. Unatembea kwa miguu, alafu unakaribia kama kuwapita, yani kana kwamba huonioni. Yesu ni kama jamani poleni. Oh, hapana. Alisema ngoja ngoja tusubiri. Je, alikuwa na makusudi mabaya? Hapana. Alikuwa anataka kuthibitisha ukuu wake. Mungu anataka kuthibitisha ukuu wake kwa Farao, kwa wana wa Israeli, kwa wanadamu. Wakati mwingine njia tunazozipitia ni kwa sababu hatujaweza. Mimi nakuhakikishia mtu akithibitisha ukuu wa Mungu, Mungu hahitaji kuja kwake akiwa anatembea tembea, atakuja anakimbia. Nakuhakikishia. Ndio ukweli. Hem, tusome Marko hiyo hiyo, turudi 4 pale. Hata tusipoenda kwenye Kutoka basi Biblia ni moja. Marko itakuwa imetutosha. Twende Marko 4:37. Biblia inasema hivi. Marko 4:37 na 41. Anasema hivi. Marko, tulikuwa kwenye Marko 6.
Ndio.
Twende 34. 37 anasema ikatokea dhoruba, tukio kama hilo. Angalia mlango wa 6 na wa 4, yani hakuna umbali hapo katikati kwenye matukio haya. Lakini haya matukio hayaishi haya. Huyu ni mtu ambaye anaugua mara kwa mara huyu. Huyu ni mtu ambaye anaugua leo na mwezi mwingine anaugua na bado ni mcha Mungu. Hawa watu ni wacha Mungu, hawa ni akina Petro ujue. Lakini wanakoswa koswa na mashua na Yesu hajapaa, bado yuko katikati yao. Sikiliza kilichotokea. Na hii inatokea hata Yesu akiwepo. Maana inatokea umeomba, umeenda kanisani, umefanya kazi ya Mungu, umefanya kila kitu, Yesu yupo huyo, halafu bado tatizo linakukuta.
Amen.
Je, Mungu kashindwa? Na kuhakikisha hajashindwa. Anataka kuonyesha nguvu za utendaji wake. Anasema njia zangu zi juu sana, sio sana za mwanadamu. Anasema hivi, ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi akapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Yaani unamwona Yesu yumo humo. Huyu mtu amefanya, yani huyu mtu hajamtenga Yesu kwenye maisha yake kila siku. Yuko na Yesu lakini kuna dhoruba zinatokea. Anakoswa na kuzama huyu. Sikiliza, Yesu amelala. Anajifanya kama vile hayupo. Msikiliza anasema wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Yaani kama anaanza kama kumkemea kemea. Yaani ina maana wewe ulivyolala hivi. Kama hana tofauti na Yona alichokifanya.
Eh.
Si kitu. Yaani wewe hujali kabisa tuangamie. Sasa hawa watu ni wabinafsi. Kwani Yesu kama maki alikuwa siamini kama walishaanza kumjua kama ni Mungu katika mwili. Je, kwani yeye alikuwa ndani ya ile na tena alikuwa amelala, wao ongeza hata kuogelea. Yeye kama ni wakufa alikuwa wa kwanza kufa. Mungu alikuwa anataka kuwafundisha kitu. Msikiliza hicho nataka kuwafundisha. Mstari wa 36 akaamka akaukemea upepo. Akaiambia bahari, nyamaza utulie. Pepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Yaani mnadhani mimi huwa nalala? Kibano kimewageukia. Kosa sio la Kristo, kosa lao. Wamekosa imani. Wana hofu. Mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumti. Kama Yesu angetuliza upepo kabla haujaanza kuwa mkali, hii sifa na hofu walioipata kwa Kristo isingekuwa. Angeondoka bila kufanikisha chochote katikati yao. Wangeenda kutafuta nguvu nyingine, lakini wakaona hii nguvu ndo yenyewe hii inatosha. Kwa sababu tatizo limekuja, limekuwa kubwa, amelitatua. Jamani, tuwe na imani katika Mungu wetu.
Amen.
Tuwe na imani katika Mungu wetu unapopitia katika yote, ukiwa umetimiza wajibu wako.
Umefanya kazi yako, umefanya jukumu lako, umefanya majukumu tumeshataja, basi ujue kwamba Yesu Kristo hasinzii. Sema anasema anataka utukuzwe. Maana yake wakati mwingine anaweza kawa anachelewa kuja ili kusudi aone jinsi utakavyoweza kujikumbusha, kujihimu mwenyewe ukamtukuza. Ukamtukuza. Unapopitia katika taabu, unapopitia katika usidhani kwamba Kristo kalala, amesinzia, amesafiri au hahusiki au hayupo kabisa. Hapana. Haipo kabisa. Sio kweli. Kwa hiyo nini twende katika Paulo anasema, sitafungua pale kwa ajili ya muda. So mstari tushawahi kusoma. Tumekuwa tunausoma. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12. Mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema Paulo akijua utendaji wa Mungu anasema mimi najivuna katika udhaifu wangu. Kwa maana ni wapo dhaifu ndipo nguvu za Mungu huonekana. Kwa sababu sisi ni Wakristo kidogo wachanga sometimes, msije kukataa wote ndivyo tulivyo, lakini ninyi mmekuwa kuliko dunia, kuliko makanisa, lakini bado kwa vipimo Biblia inasema tusijilinganishe na watu wengine, tujilinganishe na neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu bado ni geni, twende pale kidogo. Bado kidogo tunaendelea kulijenga mioyoni mwetu. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza 10 wa pili 12, twende tukapasome pale 12 tuanzie 7. Biblia inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, na alipewa mwiba katika mwili mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho na alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Hiyo hoja sio kwamba ni ngeni, tushawahi kuiona hoja namna hiyo. Hem tuende katika kitabu cha Mathayo, tutahama sasa baada ya hapa tutatoka kwenye hiyo hoja, sijui kama tutakuwa tumeimaliza, lakini twende Mathayo, sitaenda pale, hii sitafungua kwa kweli, nitaieleza tu. Mathayo, andika tu Mathayo 27:41 43. Mathayo 27:41 mpaka 43. Mathayo 27:41 mpaka 43. Pale Yesu wakati anateswa, watu walifika sema sasa alijifanya mwana wa Mungu. Alikuwa anajifanya na okoa watu. Siku alifufua na baadhi na watu alifufua tena wengine. Haya, sasa ashuke naye ajiokoe sasa tuone. Adui shetani na mtu yote anayefanya upande wa giza, upande wa shetani, anapoona wakati mwingine unapigika, anasema labda Mungu wako ndipo amesha kuacha. Wao walifikiri kwamba Yesu Kristo alipokuwa msalabani sasa ndo amekamatika kweli kweli. Kumbe ndiko Biblia inasema kwa sababu alinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba, alikirimiwa kiti kipitacho majina yote ili kusudi viumbe vyote vya duniani na mbinguni vilivyo na vipige magoti kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili hilo tukio ndilo lilofanya utukufu ule mkuu. Kweli kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kwa uovu au mtu wabaya ni wengi kwa kweli. Siongelee wale wabaya ambao tumewatengeneza wenyewe sisi. Tumewalingia, tumewadengulia, tumewafanyia vitu vibaya. Hapana, tunaongelea yule mtu ambaye mimi kwa mfano hapa nilipo ninao baadhi. Ninao maadui aina mbili. Ninao niliowatengeneza mwenyewe kwa madhambi yangu, makosa yangu. Wanapungua kila wakati. Ila wapo, hawataisha. Lakini ninao wengi tu ambao wametokea kama vile Kristo alivyokuwa anakomboa watu msalabani, akatengeneza maadui hao hao ambao alikuwa anawakomboa ndo wakawa adui zake. Wa namna hiyo ndo naoongelea. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Ndivyo ilivyo. Wengine tutawajua huko mbele. Ayubu anamuuliza mke wake, anasema Ayubu anasema katika Ayubu 2:10 anasema, "Je, unanena kama mmoja wapo wanawake wapumbavu? Je, tupate yaliyo mema tu kwa Mungu, tusipate mabaya? Je, tukae Misri, tukae Gosheni, mvua zinyeshe upande wetu, kwingine hakuna mvua, kila kitu kizuri." Unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa Misri kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, si ndio? Mpaka Mungu alipoleta Farao pale. Alafu anasema, "Je, tupate mambo mema tu mazuri, hakuna hata baya anaweza kutupata kuturudisha kwa Mungu?" Anasema ukiwa unategemea kwamba leo hivi ndivyo wanavyohubiri kwenye makanisa yao mengi tu, haya makanisa yote ya mwendo kasi.
Haya yote yanaita Kikristo si ya kiokole, okole si ya Pentecoste si vitu gani? Ni vitu hawawezi wakaelewa, hawawezi wakanena kama Ayubu anasema je, tupate tu vitu vyema? Wao naona ukishaona kitu kibaya unaanza kukemea shetani. Watu unaweza kumkemea na Mungu. Paulo angeanza kukemea ule mwiba, angemkemea nani? Angemkemea Mungu. Wakati mwingine tulia uone mkono wa Mungu. Wakati mwingine anataka anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Zaburi ile yao ile Zaburi yao 23 mstari wa 4. Maana yake ni nini? Mungu hajasema kwamba sitakaa nipite kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema hapana, nitapita. Aliyekuwa anasema nini? Ni Daudi, taswira ya Kristo, mcha Mungu wa kweli, mtu ambaye Mungu ampendezwa naye katika, lakini anasema nitakapokuwa napita pale najua Mungu hauko mbali na kupita, nitapita lakini utakuwa pamoja nami. Ndiyo maisha ya uhalisia wa njia tunazoziendea. Hem, tuende katika hoja inayofuata. Mpaka sasa tumeshahubiri mlango mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bado mistari 29. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu mlango ule. Turudi katika Kutoka na tusome kuanzia mstari hoja ya pili nasema hivi. Tumeona hoja ya kwanza ambayo ndio ilikuwa inabeba ujumbe. Kwa hiyo hoja zilizobaki kwa leo nitazifanya fupi. Sio kwamba ni ndogo, ni kubwa, lakini nitazifupisha kidogo. Huwezi kuhubiri kila kitu kwa wakati mmoja. Anasema hoja inasema watu waliofanywa mioyo yao migumu na Bwana. Kuna watu Mungu badala lengo la Mungu anasema nami nitawapa moyo mpya. Nitawatolea mioyo ya nini? Ya jiwe, nami nitawapa mioyo ya nyama. Analainisha mioyo yetu. Unajua unaweza ukawa watu wengi anakuwa na moyo mbaya. Anakuwa na moyo mbaya, ndivyo tulivyoumba. Ukijikuta wakati mwingine unajua unaweza kukaa ukajisema hivi kweli mimi ni mwanadamu mwema kweli? Mbona kama na moyo mbaya mbaya? Unajipima tu, mimi mwenyewe ashanipata. Kama nimenipata usikuogope. Sema hivi au mimi ni mtu muovu muovu sana. Mbona kama ninakuwa mtu mkatili wakati mwingine? Lengo la Mungu ni kutunyang'anya ile mioyo ya mawe na kutupa mioyo ya nyama. Lakini kuna watu ambao Mungu anaenda kinyume, anafanya kinyume, anawafanya mioyo migumu. Alikuwa na moyo tu mgumu kawaida, anaufanya mgumu zaidi. Tusome kuanzia mstari wa na maneno kama haya Mkristo akishasikia kama hauendani endani na anachokifikiria na kuamini, anafunga anasema hapana sio kweli. Lakini hatusemi kitu ambacho hakiko kwenye Biblia. Tusome mstari ule wa 4. Biblia inasema soma wa 4 na wa nitarukaruka kidogo kwa sababu hadithi nishaelezea au mtiririko wa matukio kwenye mlango wa 14 nishaeleza kwenye utangulizi pale. Mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi, sikiliza. Anasema nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao. Farao hakuumbwa na Mungu, aliumbwa na Mungu.
Aliumbwa na Mungu.
Je, Farao walishaisha duniani, waliobaki wote ni watu wema tu?
Hapana.
Leo kuna watu wa namna hiyo. Leo kuna watu wako kwenye vyama viovu, wanafanya maovu kuliko na wanachukua watoto, wanachukua vijana, wanachukua watu, wanaoingiza kwenye vyama vyao, wanawapa utajiri, wanachukua wanamuziki au wanaingiza humo, wanaendesha dunia. Hao watu ni watu ambao wako upande wa pili na Mungu anaendelea kuwafanya mioyo yao hiyo migumu kabisa kabisa. Inakuwa migumu. Kwa hiyo kama Mungu alifanya Farao mtu aliyeumba na Mungu kuwa moyo mgumu, basi leo hii napo hatutoshangaa, hatutasema kwamba hii ilikuwa inamhusu tu Farao zamani isha pana. Ipo paka leo, paka mwisho wa dahari. Mstari ule wa 4 anasema nami nitamfanya moyo wake mgumu. Sasa tuko tunaangalia pengine anasema watu ambao wanafanya mioyo migumu yao. Mioyo yao inakuwa migumu. Mstari wa 8 anasema hivi, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu. Anaendelea kukomaza na kuifanya mgumu. Mstari wa 9. Wa Misri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili bahari. Neno ugumu, moyo mgumu halipo kwenye huu mstari, lakini nimeleta huu mstari kuonyesha kwamba Mungu aliwafanya watamani kuwakimbilia au kuwafukuza au kwenda kuwateka na kuwakamata. Kwa hiyo walienda kufanya hivyo vitu kwa sababu walikuwa wamefanywa mioyo migumu. Vinginevyo kwa hali walivyotoka kufanywa huko nyuma hawakustahili kufanya hili kosa. Wana wa Misri hawa. Tusome mstari ule wa 17 pia. Anasema hivi. Nami tazama nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu. Nao wataingia na kuwafuata na kadhalika. Unaona kwamba watu wanaofanywa mioyo migumu. Sasa unaweza kusema ni watu gani? Kama nilivyosema sehemu fulani, binadamu wote huwa wanazaliwa wakiwa wameandikwa katika kitabu cha uzima. Naomba kama umelala uinuke basi kidogo. Kama inawezekanika, kama unaumwa pia tutakuombea. Watu wote huwa tunazaliwa tukiwa binadamu wote wanazaliwa wakiwa rafiki za Mungu. Ameandikwa katika kitabu cha uzima. Akisha kuwa mkubwa, akaanza kujua neno baya, jema na baya. Akajua dhambi, huwa anatoka katika kile kitabu cha uzima. Na akifa bila kurudi kwenye kile kitabu cha uzima anapotea. Lakini mtu akiliamini jina la Yesu Kristo akaandikwa katika kitabu cha uzima upya sasa na Yesu Kristo. Biblia inasema kuna mwingine anaunganisha humo humo hatoki. Maana yake alikuwa mtoto akakulia katika wokovu, ile anaanza kujua kweli, anaanza kujua dhambi nini, akalikiri jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hachomoki kwenye kile kitabu cha uzima. Ndio sehemu nyingine anasema sitawafuta katika kitabu changu cha uzima. Sawa? Kwa hiyo kuna watu sasa wote walikuwa humo. Hata huyu Farao unayemuona angekufa akiwa bado na umri mdogo, labda miaka 3, 2, 4, 5, hata 6 hapo bado hajajua sheria, hajajua dhambi. Alikuwa ni mtu wa mbingu huyu. Lakini ameenda ameangukia upande wa pili, ama kwa mipango yake ama kwa mipango ya yoyote ile, anajikuta yuko upande wa pili. Anapewa nafasi kwanza na Mungu. Mapema kabisa Mungu alimwambia Musa, anasema nendeni ukamwambie wawaruhusu waondoke. Kama Farao angeruhusu mapema, Mungu asingemfanyia moyo wake uwe mgumu. Alipoona hakubali, akaanza kumpa yale mapigo, la kwanza, la pili. Kila wakati anasema kila pigo lilikuwa linamfanya liwe na moyo mgumu, liwe moyo mgumu mpaka sasa amefika mbali kabisa. Amefanywa moyo wake kwa mgumu. Hii ni doctrine. Doctrine nishasema ni mafundisho ya misingi ya mambo makuu. Ni doctrine ya kitu kinaitwa reprobate. Reprobate ni watu ambao kwa kweli unakuta wameshakataliwa na Mungu. Yaani hata hana uwezo wa kuwa na ni kama shetani. Shetani hawezi. Kuna watu wanasema hivi shetani akitubu akamgeukia Mungu anaweza akarudi? Hawezi kwa sababu ameshavuka mpaka, ndiko waliko akina Farao, yeye amewazidi. Naomba hili somo lisikuogopeshe kwa sababu unapokuwa kama kuna mtu na nadhani wote wengi nilithibitisha, nilishuhudia kwa macho yangu. Nilithibitisha mtu analikiri jina la Yesu Kristo, mlioko hapa mlio wengi. Nilithibitisha wengi mnabatizwa pia. Ubatizo sio wokovu lakini ni vazi la wokovu linalokuja nyuma. Kwa hiyo watu wa namna hiyo hapa katikati yetu hapo, lakini wako wengi duniani. Watu wengi ambao wanafanya kazi za shetani. Mamlaka za dunia, anasema wafalme wa dunia wanajipanga dhidi ya Bwana na dhidi ya hayo makundi yote, wafalme wa dunia akina Farao na vyama vyote vinavyowasaidia kutawala na mamlaka zote hizo. Hao watu Biblia inasema Mungu anakuwa ameshawafanya mioyo yao kuwa migumu. Ninaweza nikaliruka kwa sababu halituhusu moja kwa moja, lakini labda twende sehemu kadhaa, twende kwenye Luka na Yohana. Ili sio fundisho kubwa sana, ni kubwa lakini nitalifundisha siku nyingine wakati mwingine kwa kweli. Huwezi ukaunganisha mafundisho makubwa makubwa ndani ya somo moja, utajikuta mengine unayapunguza uzito. Kwa hiyo lazima uchague moja ulipe uzito kuliko mengine. Mengine nasubiri siku nyingine. Luka 13:25 Biblia inasema hivi. Luka 13 25. Wakati unafungua Luka 13:25 mimi nitakusomea. Fungua hapo hapo Luka 13:25, mimi nitakusomea Yohana 12 mstari wa 39 na 40, mimi nitaisoma. Anasema Biblia inasema hivi: Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Unaweza kuniambia kwamba hawa watu wanaosema Mungu amewawezesha, maana Mungu anatusaidia tuokolewe. Unaona yuko anawasaidia waokolewe au yuko anawazuia wasiokolewe?
Anawazuia.
Kawapofusha. Sasa unaweza kusema je, Mungu ni dhalimu au anawafanyia vitu? Hapana, ni kwamba kama Farao alipewa nafasi kwanza akiwa bado mchanga, lakini baadaye akatuma na Musa asema bana nenda. Mungu akasema ngoja nianze kuleta hata mapigo madogo madogo. Mapigo mengine hayakuwa makubwa sana kama vyura na nini. Hayakuwa makubwa lakini sio kiasi hicho. Akafika sehemu fulani wenyewe wakachagua kufanya mioyo yao kuwa migumu. Leo hii tunatoa watu wanasikia injili, wanaisikia, wanaingia, baadaye wanaizoea. Wakishazoea kuna wakati Mungu kwamba sio kila wakati, kuna baadhi ya makundi Mungu anasema sasa nitaendelea kuwapofusha sasa. Nitawapofusha. Yaani si wanataka mioyo migumu, nitaifanya migumu zaidi. Sio wanajifanya hawataki, wanafumba macho wasione, nitaziba kabisa. Ndicho anachokifanya kwa Farao. Na kwa baadhi ya wanadamu ambapo ni baadhi tu. Lakini nikwambia kwamba ufungue kwenye Luka 13:25. Hem soma mstari huu ni wa msingi sana. Luka 13:25 Biblia inasema hivi. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje kwa kubisha mlango, mkisema Bwana tufungulie, yeye atajibu na kuambia siwajui mtokako. Anachosema ni kwamba huu mlango ulikuwa umefunguliwa kwanza. Baadaye mwenye nyumba akasema sasa muda umeshafika. Kwani si mchana unafungua mlango? Kuna saa unafika sehemu unasema sasa saa moja hapa ngoja nifunge. Nizuie mbu, nizuie wezi, nizuie upepo na nini na vumbi. Sasa anakuja labda mtoto saa 4 usiku, saa 6. Au mmeo au mkeo anakuja saa hizo. Anasema hapana nishafunga mlango. Ushapita muda. Si saa 12 si ulitakiwa uje saa 12 mlango ulikuwa wazi. Sasa unakuja mlango umeshafungwa. Biblia inasema kuna watu watataka wafunguliwe mlango. Kumbe muda wa kuufunga ushapita.
Amen.
Nani ananielewa?
Amina.
Sasa nani anaweza kusema kwamba nimehubiri vitu vya kutisha sana? Si vimeandikwa kwenye Biblia? Na lengo hakuna ambaye yani nakuhakikisha hakuna mmoja wapo na walio wengi mnaotufuatia kutokea mbali nikwambie wewe unaifuata. Na ninyi mlioko hapa na mimi naongea hakuna mtu ambaye mlango wako umeshafungwa. Milango yetu iko wazi. Na milango hii kwa aina nyingi. Kuna mlango mmoja wa wokovu, lakini kuna milango ya kuwa ya kila siku ya kwenda na Mungu wetu, karibu na Mungu wetu. Inawezekana mtu anaweza kama amekuwa kahaba muda wa miaka 20. Mungu anaendelea kufungua mlango tu. Anasema mlango siku ya mwaka 21 nafungua mlango uje kwangu uache wewe ukahaba. Inawezekana mtu alikuwa mlevi miaka hata 30, mlango wake ulikuwa unaendelea kufunguliwa. Lakini ukishafungwa Mungu anasema sasa miaka siku kuna miaka 30 mlango umefunguliwa. Sasa kwa nini umekuja tayari ushafungwa? Muda umeshapita. Tumesoma kwenye Biblia. Farao muda wake ulikuwa umeshapita. Alikuwa na muda pia wakati Musa anakaa kwake. Unajua Musa alikuwa anakaa kwa Farao, si ndio? Alikuwa mwanae. Na Musa alikuwa anaenda kwa baba yake Amram na Yokebedi mama yake anarudi. Alikuwa na uwezo pale wa kupata ujumbe wetu ni nini? Tuwe na tabia ya kutumia nafasi za wito wa Mungu na kuwafungulia watu milango. Biblia inasema tazama Mungu ametupa kufungua milango ya mbinguni. Anasema mtakayemfungulia amefunguliwa na mtakayemfungia kacha amefungiwa. Biblia inasema alikuwa anaongea kwa jina la Petro, Mathayo mlango wa 16. Kwa hiyo sio inawezekana sisi milango yetu ishafunguliwa kabisa hapa tulipo. Mimi nikiri, sio kwamba najipa utukufu. Mimi sina utukufu. Lakini kwa habari ya wokovu wa mbinguni, hata kama kesho nitatoka hapa nikaua mtu. Sawa, nilishafunguliwa mlango wa mbinguni, mlango unafunguliwa mara moja. Lakini Mungu akanipa na jukumu la pili, akasema si Nilifunguliwa mlango na mtu fulani. Na mimi ninatakiwa niwafungulie watu wengine milango. Kuna siku unaweza kutamani ufungulie mtu mlango ukawa huna uwezo. Huna uwezo au na yeye muda wako umeshapita. Kwa hiyo Mungu anataka tufungue milango, lakini tufungulie watu wengine milango. Ndio kupeleka kule injili kule. Wakati mwingine tunapeleka injili katika mazingira magumu mjue. Magumu kabisa yanakuwa hayavutii. Ni sana mtu umeshalala usingizi saa 8 unasikia ngo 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 ngo. Unaanguka unaenda kumfungulia lakini unaweza hata kuacha mlango uko wazi. Wakati mwingine kufungulia watu mlango unahitaji kujitoa. Unahitaji kujikana, unahitaji kukata usingizi wako. Amina. Huo ndo mlango huo. Twende katika hoja ya tatu kutoka mwisho. Ya tatu okay, sio ya pili kutoka mwisho, ya tatu inasema hivi. Wakati wa tatizo ni wakati wa kusimama imara. Naomba huu ujumbe ubebe kama ujumbe muhimu vile vile. Kama ule wa kwanza. Una kuhusu wewe. Kipi Yesu aliwaambia wanafunzi anasema taabu hazina budi kuja, lakini jipe moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu, kwa sababu ninaishi na ninyi mtaishi. Shida zitakuja. Mtu anaweza kusema ananiambia habari za shida. Hivi nikwambia kwamba hivi mimi ninayeongelea hapo. Naweza nikasema kwamba kuna siku kwamba sitakaa niwe na msiba wa kuniumiza moyo.
Lazima uwepo.
Je, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa sipo siku fulani. Kwa hiyo watu wanataka kutokukubali kwamba kuna shida zitakuja, lakini uhalisia tu peke yake unatosha kuonyesha kwamba kuna siku za hata, kuna siku za maumivu. Sasa makati siku shida zinapokuja na tunapojua hii kweli, wakati mwingine kuna shida nyingine tuna uwezo wa kuzifyeka zisitokee. Hiyo nafasi nayo ipo. Ukweli tu useme. Kweli tu useme. Lakini ujumbe tunaopata ni kwamba unatoka mstari wa 10 mpaka 13 kutoka ya leo hiyo 14 twende pale. Ujumbe hoja inasema wakati wa tatizo ni wakati wa kusimama imara. Sio wakati wa kukimbia si kimbia. Leo hii mtu, wewe niwaambieni vitu vya ajabu jamani, mnielewe mlioko hapa. Mtu anaenda na anapata tatizo labda kwenye familia, kwenye ndoa yake. Sawa? Ndani ya wiki moja ameshawaambia watu 50. Huyo mtu amesimama imara. Ameshalifanya hivi. Ni shauri. Anamwambia kimbia mahakamani ukadai talaka mara moja. Au kimbia sio njia sahihi. Nakwambia ukweli. Wakati wa tatizo ni wakati wa kusimama imara. Huyo mtu ambaye amekimbia, mara yuko huku, mara yuko kwa mjomba, mara yuko kwa bibi mdogo, hakuna bibi mdogo, kuna mama mdogo. Yuko kwa mjomba, yuko kila sehemu. Huyo mtu anaweza kukwambia amesimama imara. Amesimama imara huyo. Je, ndivyo Wakristo wanasimama imara au wanaanza kutapatapa?
Hajasimama. Anatapatapa.
Hata tukitapatapa tunaongeza tatizo badala ya kulitatua. Huo ndio ukweli. Uko msaada. Lakini sio kwa amesha unamwambia mpaka wengine wanakuwa wanakucheka tu. Kuna watu wengine wanaambia matatizo yako, pole jamaa. Kwa hiyo akakufanyaje sasa? Aya, I say, nenda katafute uwe na kakisu kabisa. Ukaweke tayari. Akikuzidi choma hiyo nyumba muikose wote. Anaweza jamani tujue namna ya kupita katika matatizo. Sasa matatizo yanakuja. Ndio kweli. Tusome katika mstari ule wa 10 mpaka 13, twende haraka kidogo. Biblia inasema 10 mpaka 13, Biblia inasema hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao. Unapoinua macho maana tatizo halijafika lakini wewe ushaanza kulikaribisha. Si subiri afike, unaanza kumchungulia hivi Farao ili tatizo liko pale linakuja. Subiri lifike kwanza. Lakini wanainua macho, wanamuona wana wa Israeli anasema wa Misri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana hao ni wana wa Israeli. Kosa la kwanza. Hofu ni sehemu ya mwanadamu, lakini kuogopa ogopa sana nacho sio vizuri. Haya, mimi nawahubiria ndo nao mhubiri wenu. Huwa ninaogopa ogopa sana mlivyosoma kwenye sirika zangu. Siogopi sana kabisa.
Hofu ni naye. Paulo anasema hofu ndani, nje moto, nje tabu, ndani hofu na nini? Hofu ndogo ndogo zipo. Lakini lazima tujue pa kuziweka. Lazima tumtwishe fadhaa zetu zote. Ukiona umebeba hofu yako peke yako, ujue umempunguzia Kristo mizigo, na Kristo mzigo wako kwake ni kama ujitwishe sisimizi. Utasema kwamba huyu sisimizi mzito? Hapana. Mimi na wewe kwa Kristo sisimizi ni mkubwa. Na kuhakikishia. Biblia inasema wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Kosa la tatu hilo. Kosa la tatu nini? Kuanza kushutumiana na kulaumiana. Kwa hiyo matatizo tunaweza tukapeana hoja kwamba bana tatizo liko hapa hivi, lakini linapoanza shutuma, kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi ya kutosha mpaka unatuleta kufia huku jangwani? Hii ni kosa hii. Wakati wa matatizo. Nami anaendelea anasema mstari wa 10, neno hili silo, wakaanza kumnanga. Hii ni kama kumnanga. Neno hili sio tulokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Wala haikuwa vyote ni matatizo. Kwangu mimi naona vyote. Naweza nikaifafanua sana lakini naomba niishie hapa. Nina mambo mengi sana ya kusema kwenye hili eneo. Lakini kwa ufupi Mungu anataka tufanye nini? Tuwe imani. Naomba utoke hapa basi na hili somo. Wewe mwenyewe. Wewe umepata shida? Ukipata shida tafuta mtu, wachache wapo. Yule ambaye ana msaada. Hapa mtu wa kwanza wa wana wa Israeli ilikuwa sio kumshutumu Musa, walikuwa waende kwanza kwa Musa. Alikuwa hajazoea kuongea na Mungu moja kwa moja. Basi ukipata shida njoo kwangu. Nenda kwa mtumishi pale, nenda kwa mama pale, nenda kwa yule mtu yote yule ambaye ana uwezo, lakini wao wakaanza kutaharuki. Kutaharuki. Taharuki imezidi katikati ya jamii. Katikati ya Wakristo ni mataharuki. Anabweka bweka anamwambia kila mtu matatizo. Jamani naomba tujifunze kusimama. Tujifunze pia kuziba midomo yetu. Haya, ni nani nishamwambia matatizo yangu mengi sana? Au anasema yule jamaa bana Mungu ashambariki hana tatizo hata moja, ina matatizo mengi.
Hawezi kukosa kosa.
Utaachaje matatizo? Ukiona umeisha matatizo, ukiona ameanza kuishaisha ujue unakaribia kufa. Anza kufunga virago vizuri. Mwanadamu aliyeko chini ya jua atakutana na matatizo, lazima ajue pa kuyapeleka. Anasema nitusheni fadhaa zenu zote. Wanatamani wageuke nyuma, wanatamani warudi nyuma, wanafanya na kadhalika. Anasema Musa akawaambiaje? Mstari wa 14 wa 13 Biblia. Musa akawaambia watu, msiogope. Kosa la kwanza anaanza kurekebisha. Walikuwa ogopa sana, anasema acha kuogopa. Unataka kuniambia kwamba Musa alikuwa hajaongea na Mungu? Mipango ya Mungu kuhusu kuvuka bahari, Musa alikuwa na imani. Alijibu kwa imani. Biblia inasema mtu ukiwa na imani unaweza wa kuambia mlima au mkuyu huu ng'oka ukajipande baharini nao utawatii. Musa hakuwa amekubaliana na Mungu ili hii hatua hii. Kwamba watulie wafanye nini Mungu atawapigania. Hapana, alikuwa hajakubaliana, lakini alitumia kanuni ya imani, Mungu akaiheshimu. Haya majibu yalikuwa ya Musa, Mungu akayathibitisha. Sala inakuwa ya kwako, maombi ni ya kwako, Mungu anayathibitisha. Ndivyo ilivyo. Haya ilikuwa ni kama maombi ya Musa. Ni imani. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atakupigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Yaani taharuki yote itaisha. Jamani, hakuna tatizo lisilokuwa na mwisho wake. Huo ndio kweli. Kuna msaada. Kuna kanuni za kuenenda. Mungu ndiye ameweka kanuni zote. Unajua Mungu ameweka kanuni ya jua kwamba jua litakuwa linatokeza mashariki linazama magharibi. Hizi kanuni zote unasikia nyingi zimewekwa na Mungu, karibu zote. Inawezekana unapata tatizo la familia, la watoto wako, Hata la misiba, la ugonjwa, la umasikini, inaweza kutokea hata kesi, inaweza kutokea hata kifungo wakati mwingine. Mimi nishawahi kupita kwenye kesi pia, kwenye kampuni yetu. Kubwa tu. Lakini sikuambia watu wengi. Na wakati huo Ukristo wangu ulikuwa sio mkubwa sana. Nilikuwa na kitabu changu cha King James, nilikuwa nasoma, nasoma, nasoma. Lakini kimsingi nilikuwa kama sijaweza kuyatafsiri. Nilikuwa kama yani nilikuwa bado nyuma kabisa kiroho. Lakini sikuwa nyuma sana. Ila yani hizi kanuni zote nilikuwa sizijui. Lakini bado nilifuata baadhi ya kanuni nikanisaidia. Amina. Kwa hiyo sijisifii penye udhaifu, napo nitakuwa nawaambia nilipokuwa dhaifu, nipenge. Hata hapo ni dhaifu. Biblia inasema tumalize hii hoja, twende kwenye kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 11. Mhubiri, twende haraka kidogo, bado tuna hoja moja ndogo ya kumalizia. Mhubiri mlango wa 11:8 Biblia inasema hivi, Mhubiri kutoka kwenye Zaburi, kulia kuna Mithali, kulia zaidi kwa Mithali kuna Mhubiri, mwishoni mwa kitabu cha Mhubiri pale kuna huo mstari. Biblia inasema mstari ule wa 8 anasema hivi. Naam. Mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote. Mungu anataka tuwe na furaha kwenye miaka anayotupa. Lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa chache. Ndio zimeandikwa pale.
Hapana.
Anasema kwa maana zitakuwa nyingi. Anasema unapokuwa huko mambo yanaenda vizuri furahi. Lakini uwe na kumbukumbu useme kwamba kuna siku za giza zitakuja. Kuna tatizo litakuja. Wakati huo sasa ndipo unahitaji kuvaa. Na nakuomba muda wote ukae umevaa zile silaha. Tuna zile silaha tulisoma kwenye Waefeso 6. Mnakumbuka kujifunga kweli kiunoni, tujifunze kuishi maisha ya kweli, kuwa na diria haki kifuani, ni kama nguo ya bulletproof jacket, au jacket au koti la kuzuia risasi. Kuna chepeo ya wokovu, mtu anabidi awe ameokoka, kwa sababu ndipo unaingia kwenye jeshi la mbinguni la kupiga linakuwa upande wako. Chepeo ya wokovu, diria haki tushaisema, upanga wa roho. Kwa sababu kitu kinachokata kabisa ni ule upanga, neno ambalo ndio neno la Mungu na ngao ya imani. Hii alikuwa anaitumia Musa. Mtu akijifunga hizi silaha saba hizi, vitu vingi vitampita. Matatizo mengi yatampita. Sasa ngoja niwaambie ni Wakristo mnaonisikia ninyi na walioko mbali. Na mimi wakati mwingine sio kwamba nikisema ninyi na nikisema mimi, kwa sababu ninyi ndio taswira yangu mimi.
Amen.
Sawa? Sasa sisi tulioko hapa. Zile silaha saba unakuta mtu hana hata moja.
Mm.
Hana hata moja. Neno, wokovu wenyewe, shaupinga labda. Hana ngao ya imani, imani yenyewe ni kama imenyauka. Sio msema kweli, hana kweli haki kiunoni. Hana yote hivyo. Halafu shetani ni simba ungurumaye. Anayezunguka zunguka hatulii. Huyu mtu ataponaje? Bora hata swala anajua kukimbia. Huyu ni swala aliyevunjika miguu. Simba anakuja kulamba lamba tu. Anachukua tu. Anateka. Jamani, hebu nenda kazisome zile silaha zile ziko saba, sawa? Anza kujivalisha kamoja kamoja pole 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 pole. Na anaweza kusema kwamba huyu jamaa bana anatufundisha vitu vibaya, anaonekana anatuzungusha. Jamani ninawaambia kweli.
Amen.
Kweli yote. Na ninachokuambia ndio ninachojiambia. Hoja ya mwisho fupi kabisa kwa sababu tushafunga. Inasema Mungu hufanya wokovu kwa watu wake. Pamoja Mungu hufanya wokovu kwa watu wake. Pamoja na kwamba Mungu anaweza katuacha tukapita katika tukaona njaa, tukafanya nini, lakini kwa sababu ni wanae lazima kukitokea kitu kikataa kama Kutupindua pindua au kutuzidi nguvu, haraka sana atatoka afanye nini? Atupiganie. Ndio kweli. Ni kama alivyofanya Yesu alipokuwa amelala kwenye shetu. Haraka sana alikuja akatuliza dhoruba. Ni kama Yesu alivyowaona wanavuta makasia wamechoka. Akataka kuwapita, haraka sana alienda akawaponya. Vivyo ndicho Mungu anachokifanya. Tuko tusome mstari ule wa 10 na turudi kwenye Kutoka tufunge. Nitasoma mstari mmoja miwili. 19 na 20 anasema hivi. Kisha malaika wa Mungu, sikiliza malaika, alitangulia mbele ya jeshi la Israel, akaondoka akaenda nyuma yao. Nyuma yao sikuwa mbele kulikuwa na bahari. Nyuma kuna Farao anakuja. Lile wingu lilikuwa linawatangulia lenye malaika wa Mungu likahama likatoka huko mbele, kwa sababu baharini hakuna shida. Musa yupo atafungua, akaenda kasimama nyuma. Akawatenga na nani?
Nafahamu.
Na akawatenga na Farao. Haikuwa kanuni ya Mungu. Mungu alikuwa anatangulia mbele, wanakuja nyuma. Aliona huku nyuma ndo mgongoni kuna hatari, akachukua lile nani, akasema simama hapa katikati. Lile wingu, Biblia inasema sikuwa na muda, lilikuwa na kazi mbili. Linapiga giza kwa Farao, linaweka nuru kwa wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo neno la Mungu leo. Ni nuru kwetu sisi, lakini ni nuru kwa ulimwengu wa giza. Ni giza kwa ulimwengu wa giza. Anasema kwa watakatifu nitajifanya mtakatifu, kwa kweli nitakuwa kweli, lakini kwa hawa waongo na mimi ni kama Mungu. Okay, kuna vitu vingi. Alisema ni nani aende kamdanganya Ahabu? Kwatokea roho zikaenda zikamdanganya vyura wale. Kama mtu anataka mtu mwenye kudanganya Mungu anampa vya aina yake. Farao unapenda giza giza, hii nguzo itakuletea giza wewe. Wana wa Israeli wakati walikuwa wacha Mungu. Walikuwa na hofu ndio walikuwa, lakini walikuwa na Musa, walikuwa na Haruni. Walikuwa upande wa Mungu. Biblia inasema twende tusome sehemu mbili tu tufunge. Nayo ni kwenye Wakorinto tu. Ni kwenye Wakorinto. Biblia inasema, sikiliza. Wakorinto wa kwanza, twende kwenye Wakorinto haraka haraka tufunge kabisa kabisa, muda umeenda. Wakorinto wa kwanza 1:18. Hem, sikiliza maneno ya ajabu. Wakorinto wa kwanza 1:18, Biblia inasema hivi. 1:18. Anasema kwa sababu neno la msalaba hili tunalolisema hivi, kwao wanaopotea, hao ni akina Farao, ni upuuzi. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani hii neno hili unaloliona kwa watu wengine wanatamani wachukue hata panga akate huyu anayehubiri. Kwao ni upuuzi. Kwao ni yule malaika wa Bwana aliyekuwa ndo wokovu kwa wana wa Israeli, kwa hawa alikuwa ndo anawaangamiza. Kwa ndiyo kanuni ya Mungu. Atajionyesha hivi kwa hawa, atajionyesha hivi kwa hawa kulingana na anachokichagua. Nani amenielewa anachokisema?
Amen.
Tusome mstari wa kufungia kabisa, baada ya hapo sitakuwa na Wakorinto wa pili, Biblia inasema, sikiliza, hii ni kali zaidi. Wakorinto wa pili 2, Wakorinto wa pili mlango wa pili, sikiliza. Mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: kwa maana sisi tu manukato ya Kristo. Manukato ni kitu kinachonukia vizuri. Ni perfume hizi. Ni mafuta mazuri haya. Sikiliza, lakini anasema mbele za Mungu katika wao wanaookolewa. Yaani kwa watu wa Mungu, watu mnaotafuta nuru, mnakuwa mnanukia vizuri. Ni harufu nzuri. Na katika wao wanaopotea, katika hao wa pili wanaopotea hao, harufu ya mauti iletayo mauti. Katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Hii nguzo hii, huku mbele ilikuwa nuru, ulinzi, huku nyuma inaangamiza na giza. Nani ananielewa?
Amen.
Maana yake ndo neno la Mungu, ndo huduma kazi ya Mungu, ndo kuhubiri kwamba uzinzi ni mbaya, uasherati ni mchafu. Kwa watu inaonekana yani ni kama unaleta panga unawakata shingo, lakini kwa watu wa Mungu ni jambo jema. Ni harufu nzuri. Ni hivi watu wakisikia unakemea ulevi, kuna walio watakao pendezwa na watakao chukia, ndio sio?
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Lakini zaidi sana lile neno la Mungu kwa ujumla wake. Kuna watu ambao neno la Mungu kwao liwake jua, inyeshe mvua, Afanye nini? Anataka alisikie neno la Mungu. Naomba tuwe upande huu. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni awalinde na kuwatunza. Baba, tunakushukuru kwa neno hili. Bariki kusanyiko lako, bariki kazi ya mikono yako mfalme. Kutana na mahitaji na shida za watu wako Mungu. Baba ni mwaminifu tangia kizazi mpaka kizazi. Walinde, watunze, wabariki. Bariki njia zao, bariki familia zao, kula kwao, kazi ya mikono yao. Baba, na siku zao za kuishi usiku na mchana, Mungu pamoja na watu wako, walinde na kuwatunza. Mfalme wa falme, tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi tunakupokea. Amen.